Wekwa chini. Lazima ujue mamlaka, hapa ndipo inapozaliwa mamlaka. Mamlaka haiji kwa kuongea maneno mengi. Mamlaka inakuja kwa wewe kukaa kwenye nafasi yako. Unapokaa kwenye nafasi yako na kutambua nafasi yako, hapo ndipo mamlaka ya Mungu inatenda kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Nadhani tuendelee mstari wake wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa, na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema hili agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo ninenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Haleluya. Kumbe tunaona kitu kingine ambacho Paulo anakifafanusha, ambacho hata mimi leo nimepata ufunuo kutoka kwa watumishi, ya kwamba kumbe Roho Mtakatifu alipoachiliwa duniani, Roho Mtakatifu alipomiminwa, alimiminwa jumla, anakaa kwa watu wote, ila kwenye eneo analokaa watu wamemfungia, hawampi nafasi. Hicho ndicho nilichojifunza leo, kwamba Roho Mtakatifu yupo hata unapoenda kumshuhudia mzinzi, mlevi, mtu ambaye anafanya dhambi za kila namna, mtu anayeua kabisa, anachukua kisu anaua, Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yake, lakini kwenye nafasi ya moyo wake hajafungua tu afanye kazi. Yaani hapo ndipo Roho Mtakatifu anatafuta hiyo nafasi aweze kufanya kazi ndani ya moyo wa mtu. Lakini Roho Mtakatifu hayuko mbali, yupo karibu nasi. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Biblia inasema maneno haya ya kwamba maana toleo moja amewakamilisha hata milele wanaotakaswa. Kumbe kuna ukamilifu wa utakaso unaotokana na damu ya Yesu, kwamba damu ya Yesu imekuja kukamilisha utakaso kwa watu wote ambao walikuwa wakitakaswa, lakini kumbukumbu la dhambi lilikuwepo. Akasema na Roho Mtakatifu anadhihirisha hilo, analishuhudia hilo kwamba kupitia damu ya Yesu ile dhambi yote iliyofanyika inasahaulika, inafutika. Kumbe Roho Mtakatifu anadhihirika katika Agano Jipya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anadhihirika katika Agano Jipya. Anasema hili agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Haleluya. Ndipo anenapo dhambi na uasi nitazifuta, wala sitazikumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule mstari wa 18 inasema hivi, basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi. Kwamba ikishatolewa damu ya Yesu Kristo, hakuna sadaka nyingine itakayotolewa kwa ajili ya dhambi. Yaani baada ya damu ya Yesu kutolewa, hakuna sadaka nyingine au damu nyingine ambayo inasimama kama mbadala wa damu ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ndo damu iliyo kuu, damu iliyo bora kupita damu zote. Kama damu hizo zingekuwa zinajitosheleza, kulikuwa hakuna haja ya damu ya Yesu tena. Lakini damu ya Yesu ikatokea kwa sababu ni damu iliyo bora kuliko damu zingine zote. Yesu na asifiwe sana. Tunaendelea kujifunza habari hizi. Ni kitabu cha Ibrania sura 10, tumeamua kukichambua siku ya leo, tunaendelea. Lakini mstari wa 19 inasema, basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo njema, iliyo hai, ipitayo pazia, yaani mwili wake. Kumbe hapa kuna siri ya ajabu sana, naomba unisikilize, kwamba kumbe kwenye patakatifu patakatifu juu mbinguni palikuwa pana sharti ya njia ambayo ni mwili wa Yesu, ili kila takaye kupita kuingia kwa njia ya ibada au kwa njia ya uzima wa milele, hakukuwa na uwezekano wowote wa kuingia patakatifu pa watakatifu ambako kwenye kiti cha enzi cha Mungu bila damu ya Yesu au kupitia mwili wake. Kwa hiyo mwili wa Yesu na agano jipya alilofanya Yesu halishii tu kututakasa na kutuacha tuelee, lakini linatusaidia Katika namna ya kuabudu, tunaposema tunaingia patakatifu, kama leo tunapokuja kusema katika ulimwengu wa leo tunaingia patakatifu, tumemaanisha tuna uhakika na ndivyo ilivyo. Yaani mbingu inakuwa kwetu wakati huo na roho yako inakuwa na Bwana wakati huo. Kwa hiyo unapoenda kuabudu, hauendi kuabudu kama Agano la Kale kuangalia sanduku, kwamba sanduku lipo, likiondoka sanduku hekaluni hakuna ibada tena, Mungu ametoweka. Hakuna kitu kama hicho. Maana yake kupitia mwili wa Yesu pazia, maana yake kumbe mwili wa Yesu ulikuwa umesimama kama pazia la zamani la kutenganisha, lakini alipojitoa lile pazia likagawanyika, maana yake kila mmoja ana nafasi ya kuingia patakatifu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo unapomwabudu Mungu, kuwa na mtazamo chanya ya kwamba unamwabudu Mungu ambaye hayupo mbali kama unavyofikiri, hayupo labda mbinguni kuvuka mawingu na tafakari, unaona kama Mungu anaanza kushuka sasa, huyo huyo amevuka mawingu, amevuka jua, amevuka ndo amefika bomba mbili, ametoka labda bara fulani alikuwa amewatembelea, ametoka huko. Mungu unayemwabudu katika ulimwengu wa roho uko naye hapo ulipo, lakini katika ulimwengu wa mwili ni kwamba hatuwezi kumshika. Kwa hiyo unapomwabudu katika ulimwengu wa roho, yeye kila alipo ufalme wake upo. Maana unapoanza kumwabudu mbingu yote inamtambua Mungu, lakini unapoanza kumwabudu weka picha hiyo. Kwa hiyo Agano Jipya linatutazamisha namna tofauti na ukale tuliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama utakuwa na swali, tupo kwenye Bible study kwa waliokuwa wamechelewa na wengine, unaweza ukauliza swali lako mwisho hapo, tutajifunza na kwa maswali pia. Kwa hiyo nini kinafanyika? Ni wewe kuamini. Yaani kumbe kuna kiwango tu cha imani cha kuamini tu kwamba mimi ninamwabudu Mungu katika roho na kweli. Yaani ile imani ambayo inaondoa shaka kabisa moyoni mwako kwamba ninapomwabudu Mungu umeondoa shaka kabisa. Hapo ndipo mbingu zinakuwa upande wako. Haleluya. Hata mchawi anapokuja kukuloga anaangalia unamwamini Mungu. Akiona tu unamwamini Mungu, hapati mlango wa kukuloga. Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao hawajaokoka lakini wana imani kuhusu Mungu. Yaani kitendo cha kuwa na imani kuhusu Mungu, Mungu anawasaidia katika imani. Kwa sababu imani ni kitu kingine na wokovu ni kitu kingine. Kuna watu wanaweza kumwamini Mungu lakini hawajaokolewa. Kwa kuna imani ya kumwamini Mungu katika maisha ya kawaida na kuna imani ya kumwamini Mungu katika kupata wokovu. Kwa hiyo unapokuja kuchukua imani ya kumwamini Mungu katika maisha ambayo kila mtu anaweza kuwa nayo, anaamini Mungu yupo, ukachanganya na imani ya kumwamini Yesu katika wokovu, hapo ndipo unakuwa mwana wa Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kila mmoja ukienda kumshuhudia, hata ambaye anasali kwenye imani ya uongo kabisa, sema hata sisi tunamwamini Mungu, lakini kumbe kuna Mungu mwingine. Ila kuna watu wanamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na Mungu anawasaidia, lakini hawajaokolewa. Hata Kornelio ilikuwa hivyo hivyo, anaomba, anafanya dua, lakini hajapokea imani ya wokovu. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo anaanzisha imani zote za kumwamini Mungu katika maisha tu, mtu anamwamini Mungu, lakini kubwa zaidi imani ya kuokolewa katika dhambi. Haleluya. Yaani imani ya Yesu kuanzisha maisha na wewe, kuanzisha maisha na wewe binafsi, hiyo ndio anayoitafuta Mungu. Imani ya kuweka makao kikamilifu ndani yako, akutawale kila eneo, hiyo ndio Mungu anaitafuta. Umempa nafasi ipi katika maisha yako? Biblia inasema hivi, mstari wake wa 20, ile njia aliyotuanzishia iliyo mpya. Kumbe kulikuwa na njia ya kale, watu wanamtafuta Mungu kwa njia za kizamani, lakini ipo iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Na kwa kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyizwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili yetu kwa maji safi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa napo kuna kitu cha kujifunza, mstari wa 21. Kwa kuwa tuna kuhani mkuu au Yesu Kristo kama kuhani mkuu Anasema sasa tumkaribie Mungu tukiwa wenye mioyo ya kweli, yaani kwa ukweli, yaani unamwamini Mungu kwa ukweli kabisa, huna hofu, yaani ule ukweli wa moyo wako, yaani ule ukweli wa moyo wako huo ndio upeleke mbele za Mungu. Kwa hiyo kama unayo dhambi, ukiwa mkweli mbele za Mungu huwezi kusema uongo. Kwa hiyo hata kama unao dhambi mbele za Mungu ukiwa mkweli, nisikilize, kuwa na dhambi hakumaanishi wewe sio mkweli, ila tu kuna shina la dhambi. Kuna watu ni wa kweli lakini dhambi bado inatawala. Kwa hiyo unapoanza kumwabudu Mungu katika moyo wa kweli, ule ukweli unakufanya uende mbele za Mungu kwa kweli ili upate kupata msamaha wa dhambi. Hao watu walio na kweli, walio wa kweli ndio watu ambao hawajifichi katika dhambi zao, ambao wanajiachilia mbele za Mungu. Nashangaa mtu anaomba kwa sauti, Mungu nitazame mimi ni mwovu, kama yule mtu ambaye alijipiga kifua akasema mimi sistahili mbele za Mungu, na maneno yakaandikwa kwa kumbukumbu ya kutufundisha. Anaomba kwa wazi, anasema Mungu nitazame mimi sistahili, mimi ni mkweli Bwana, sifai mbele zako, ni mkosaji. Anajionyesha yeye, yani ni mkweli, anajiachilia kikamilifu, wala hafichi chochote. Hawa ndio Mungu anaowatafuta. Huo moyo sasa ukimkaribia Mungu, hata kama una udhaifu, una dhambi, huo moyo Mungu anautazama, ndo anautakasa. Moyo wa kinafiki, moyo ambao hauna kweli, Mungu hashughuliki nao. Haleluya.
Amina, amina.
Anasema tumkaribie, lakini baada ya kumkaribia moyo anauongelea moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, yaani uamini, umwamini Mungu kwamba uamini Yesu Kristo kuna kitu kafanya katika maisha yako, uamini. Maana yake unaweza kuwa na moyo wa kweli unaenda kwa Mungu, lakini huna imani na huyo Mungu. Hapo hapo inakuwa ni shida, hapo napo inatokea changamoto. Kwa hiyo uwe na moyo wa kweli, lakini na utimilifu wa imani, umwamini Mungu, uamini unachoenda kukifanya. Kama unasema naenda kumtolea Mungu, uamini unachokitoa kinapokelewa. Kama unaenda kumwabudu Mungu, uamini unapoabudu Mungu anakusikia. Kama unaenda kutubu, uamini Mungu, unapotubu Mungu anakusikia. Lakini anasema hivi, hali tumenyunyizwa mioyo yetu, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili yetu kwa maji safi. Kwamba sasa unapoanza kwenda kwa kweli, unaanza kukiri na damu ya Yesu inaanza kunyunyizwa kwako. Ikianza kunyunyizwa sasa, ule ubaya uliokuwa kwenye moyo unasafishwa, ile dhamiri mbaya inasafishwa, ule uchafu unasafishwa, inatokea dhamiri njema. Sasa ile dhamiri njema ndo inapata kibali mbele za Mungu sasa kufanya inachokifanya. Ndipo dhamiri ile njema Mungu anaanza kuitambua, sasa kuna mtu